KTN News.
Na ng'ombe wa maziwa aina ya Guernsey ni aina geni humu nchini Kenya, na kutokana na manufaa ya maziwa yake kwa afya, wengi wamekuwa wakiyatafuta maziwa ya ng'ombe hao. Maziwa haya yanasemekana kuwa na manufaa zaidi kwa afya ya binadamu kutokana na virutubisho muhimu zaidi yakilinganishwa na maziwa ya aina ya ng'ombe nyingine. Tunaangazia ng'ombe sita aina ya Guernsey kutoka kampuni ya Kabarak Nakuru, ambao kwenye maonyesho ya kilimo ya hivi majuzi Nairobi walizoa jumla ya tuzo 10. Ken Gashuhi anaarifu.
Kampuni ya maziwa ya Kabarak ni mojawapo ya kampuni ambazo zimewekeza pakubwa kwenye ufugaji wa ng'ombe wa maziwa aina ya Guernsey ambao maziwa yao yana manufaa mengi kwa afya ya binadamu.
We are measuring on Guernseys. Okay, Guernsey, first of all, Guernsey is a breed from Guernsey Island in the Channel Islands in the UK. The breed, as you can see, is fawn or red and white.
Wakenya wengi wanazidi kuwa makini kuhusiana na vyakula wanavyotumia kwa ajili ya afya yao. Maziwa ya ng'ombe hawa wa Guernsey yakitambuliwa kuwa bora zaidi yakilinganishwa na maziwa ya aina nyingine za ng'ombe.
They produce good quality milk, high in protein, high in butterfat, high in vitamin A, high in vitamin D, in the sense that you'll get more, they have more milk solids than any other breed.
Utafiti unaonyesha kuwa maziwa ya ng'ombe hawa yana protini aina ya A2 ambayo ina umuhimu mkubwa kwa watu walio na magonjwa tofauti ikiwemo shinikizo la damu.
The color is so nice and golden as well. For the nutritional concepts we have, it's good for the body. It's good for people even who have suffer from lactose. They can drink it and not find any discomfort because of the enzymes within the milk. I mean, you find people with diabetes also can drink this milk.
It has omega-6 fatty acids, which research has shown that it boosts the brain power. It reduces the bad cholesterol, which means that it will prevent you from stroke and heart diseases.
Kulingana na usimamizi wa kampuni ya maziwa ya Kabarak, ng'ombe wa Guernsey wana faida tele ikizingatiwa kiwango cha chakula kidogo wanachokila na kiasi cha maziwa wanachotoa.
Our Guernseys are producing on an average of between 24 and 28 liters on first lactation. First lactation. Then the second lactation, you can easily get above 30. But now we have imported some good genetics, good bulls from the UK and the US and Canada. So we're hoping now to get an average of 40 and even get 50.
Katika maonyesho ya kilimo jijini Nairobi, ng'ombe hawa sita aina ya Guernsey walitoa jumla ya tuzo 10 wakitazamiwa kujitosa kwenye mashindano ya kimataifa.
This is our first year bringing them into competition. We've been building the herd over the past 2 years, and we're looking to continue and bring some more into competition throughout the years to come.
So this is a rosette for Supreme Guernsey Champion. Among these, there are Matron Champion, Mature Cow Champion, Young Champion, Heifer Champion, Heifer Reserve Champion, and the overall first prize.
Kampuni ya maziwa ya Kabarak iko katika harakati ya kuanzisha mradi wa kuongeza thamani ya maziwa kwa kutengeneza bidhaa tofauti zinazotokana na maziwa.
We're looking to bring into the market something that is good for all people. Not that fresh milk isn't, but then that has bonus qualities inside it.
We are planning to pasteurize, produce butter, we'll be churning butter. We'll be doing cream, ghee, yogurt, and probably some other products.
Ken Gashuhi, KTN News.
Mtazamaji, kama njia mojawapo ya kuendeleza mfumo wa elimu ya CBC ambao unatilia mkazo ukuzaji wa talanta, shule ya upili ya Bishop Abiero Shauri Moyo katika jiji la Kisumu.